Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Come over in my direction. So thankful for.
Mwana HAS-BILLION ambaye umekuwa ukitune in live kabisa kwa ajili ya kuzipokea update zetu. Leo imekuwa ni moja kati ya siku ambayo imeshangaza wana HAS-BILLION walio wengi sana. Yaani watu wameweza kushangaa na kujiuliza hivi ni nini ambacho nakiona hapa? Je, hiki ambacho ninakiona hapa ni jambo ambalo linategemewa kujitokeza ama ni jambo ambalo limejitokeza? Na karibia kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kuangalia hapa pia na yeye ameshangaa, kwa sababu kwa mwana HAS-BILLION ambaye anaweza kawa anaona hapa, Juma Lokole leo ameleta shida sana mitandaoni, na of course imejitokeza mara baada ya tukio ambalo lilikuwa linaendelea, na of course ilikuwa ni kwenye kipindi ambacho Juma Lokole pia amekuwa akikisimamia, ambapo waliweza kupata nafasi ya kuweza kutoka eneo lao la ofisini, maeneo ya studio ambapo amekuwa akifanya kazi na kuamua kwenda kwa ajili ya kukutana na wadau. Sisi tunasema wameenda kuweza kukutana na wadau wale ambao wamekuwa wakiwasikiliza moja kwa moja kutokea maeneo yao, na wao wakiwa maeneo ya studio ama ofisini kwao. Wao wakasema kwamba hatuna budi kuweza kwenda kule na kuweza kujumuika nao live kabisa kutokea viwanja vya majumbani kwao. So akawa ametoka kutokea nyumbani kwao ama ofisini kwao na kuamua kwenda kuendesha kipindi maeneo ya mtaani. Of course walitumia pia hashtag ya FUA FUA ya FUA FUA ikiwa ni kama sehemu mojawapo ya kuweza wao kushirikiana na wadau ambao wamekuwa wakikutana nao na kufanya nao kazi kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa mara ya kwanza kwa upande wa Wasafi waliweza kuposti namna ambavyo walikuwa wameweza kwenda kukutana na wadau wao, na wakawa wameandika pia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: shughuli imepata wenyewe ndani ya Mbagala Charambe Foma, FOMA, ndani ya Mbagala Charambe Foma. Bodaboda zote zinaelekea sehemu moja tu, leo ni ndani ya uwanja wa Ninja ambapo leo mtaa umenoga haswa, na tupo live na maisha, ambapo tupo live kuweza kuwasogezea wana Charambe Mbagala kuweza kupata yale ambayo wao wanastahili kuweza kuyapata. Na of course nimeweza kuona namna ambavyo pia kuna baadhi ya picha ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinamuonesha mrembo wetu Dida Shaibu akiwa amepakatwa kwenye bodaboda, amepakizwa kwenye bodaboda, na of course hakuwa yeye peke yake, alikuwepo pia Juma Lokole ambaye alipata nafasi ya kuweza kukaa kwenye bodaboda na kuweza kuenjoy maisha, kwa sababu pia wanasema maisha ni mafupi, unapopata nafasi ya kuweza kucelebrate basi hauna budi kuweza kucelebrate na wenzako. Kwa hiyo Dida aliweza kujumuika pamoja na Juma Lokole kuweza kucelebrate kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea maeneo ya Mbagala, na ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo una uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 wambea wote wa mjini walipata nafasi ya kuweza kujumuika kile ambacho kilikuwa kinaoneshwa. Na nakumbuka pia kupitia page ya Wasafi waliweza pia kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasema wambea na mwenye umbea wake mjini Juma Lokole, shangwe tu kwake akiwa ameingia kwenye maonesho ya kunogesha mtaa wa Mbagala Charambe siku hii ya leo. Unaweza kuona ni kwa namna gani pia ambavyo pia na wao wana appreciate kipaji ambacho Juma Lokole anacho. By the way, Juma Lokole ni mwongeaji eh? Yeah, ni moja kati ya waongeaji ambao wamekuwa wakiongea na kufanya sana mji kuweza kuchangamka wa jiji la Dar es Salaam. So Juma Lokole akawa amepata nafasi ya kuweza kufika pale, lakini hayo yote yalikuwa ni cha mtoto. Kubwa zaidi ambalo limeweza kushangaza watu ni kitendo cha Juma Lokole kuweza kupanda juu kwenye stage na kujikuta anacheza pamoja na mashabiki zake. Moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana. Na hata kwa upande wa Wasafi waliandika ujumbe ambao Mwana HAS-BILLION ulikuwa unasema hivi: jamani tunahitaji neno moja tu kwa Juma Lokole, tunahitaji neno moja tu kwa Juma Lokole. Na mara baada ya kuweza kuongea hivyo, wakawa wameshare na sisi pia kwa kutumia akaunti yao mama zaidi ya mtandao wa Instagram, caption ambayo ilikuwa inasomeka kwa namna ifuatayo pia: bado shangwe linaendelea hapa uwanja wa Ninja Mbagala Charambe, mtaa umenoga, na kama upo mbali fanya kusogea ili usiweze kusimuliwa. Na nikasoma pia comment ambazo bwana zimejitokeza, comment za wadau ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kujumuika hapa na kuweza kuzungumza vile ambavyo na wao wameweza kuviona.
Kwa mfano, kuna mtu ambaye ameweza kuja hapa na akaweza kuandika ujumbe wake ambao unasomeka hivi: anataka aanguke halafu aseme Konde Gang ni wachawi wamemloga. Kanguka, kwani hii michezo ya kupanda juu Wasafi nani amewafundisha? Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia wadau ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri kabisa wa mitandao ya kijamii, wale ambao wamekuwa pia akipata nafasi ya kuweza kujitokeza na kufuatilia baadhi ya mambo ambayo Juma Lokole amekuwa akiyaongea na yale pia ambayo amekuwa akiandika kwenye mitandao ya kijamii, wamejitokeza na kuweza kutoa pia maoni yao kwa vile ambavyo vimeweza kujitokeza. Mimi nikapata time pia kuweza kupita kwenye baadhi ya akaunti za watu ambao pia wamejitokeza na kuweza kuandika vile ambavyo na wao wameweza kuviandika. Kwa mfano Master Pain amesema hivi: asifa zitakuponza wewe, yani uje uvunje kiuno useme wamekuroga. Ni moja kati ya message pia ambayo imeweza kujitokeza mara baada ya Juma Lokole akuweza kuandika kile ambacho yeye amekiandika. Na of course nimepata nafasi ya kwenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuona kama Juma Lokole ameweza kuzungumza kitu chochote. Of course kwa upande wake hakuweza kuandika chochote na hakuweza kuzungumza chochote kuhusiana na hili swala, lakini kubwa zaidi ni kwamba Juma Lokole pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakijumuika na mashabiki wao, wamekuwa wakipata nafasi ya kuweza kujumuika nao, na of course wamekuwa wakishare baadhi ya moment ambazo wamekuwa wakikutana nazo kwa namna moja ama nyingine. Na kwa upande wa Juma Lokole ningalitamani sana kuweza kuona akiwa ameposti hili jambo pia, ili tuweze kuona ye atasema nini kulingana na hiki ambacho angekuwa amekipost. Lakini pia ukiachana na mbali kwamba angesema nini, ningetamani pia kuweza ufahamu, je, kwa upande wa Juma Lokole hiki ambacho alikuwa amekiposti amereact vipi mara baada ya watu wao kuweza kuona na kuweza kuachia pia comment, kwa sababu kimeweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kukutana nacho, najua kwa asilimia kubwa atakuwa ameona namna ambavyo kimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mwana HAS_BILLION, niambie kwa njia comment kwa upande wako wewe una maoni gani kwa kile ambacho Juma Lokole ameweza akukifanya, kupanda juu ya jukwaa kama hivi na kuamua pia kucheza na baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakipata nafasi pia kuweza kujumuika pale, kwa sababu kiukweli kabisa ameweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Mimi kazi yangu Mwana HAS_BILLION nitaendelea kusogezea update ambazo nitakuwa nimezipokea. Of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ninachokusisitiza tu, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia hizo update ambazo mimi nitakuwa nimezipokea kwa ajili yako, na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Juma Lokole na balaa hili ambalo amelifanya leo kutokea Mbagala jijini Dar es Salaam. Of course pia ni Mbagala mkoani Dar.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.